Juzi na jana ama jana na leo, na tumeona quality yao tukipata matokeo mazuri katika mechi za kujiandaa. Kwetu sisi ni sehemu ya kujiandaa na kupima pia uwezo wa wachezaji hao wanawezaje kuingia katika mfumo mpya wa mwalimu ambaye mwalimu huyo ni mpya pia, lakini ni mpya katika ardhi ya Tanzania, si mpya barani Afrika. Amefanya vizuri barani Afrika akiwa na vilabu mbalimbali, lakini pia katika nchi yake ya South Africa. Eneo la namba 6 bado limekuwa ni kigugumizi kwenye klabu yetu, na hapo ndipo tulipochukua jitihada kubwa za kuhakikisha tunampata kiungo bora mkabaji anayecheza kwenye nafasi ya chini lakini mwenye kiwango cha juu. Nichukue fursa hii sasa kumtambulisha Freddy Ngoma, a boy from taifa linalotambulika kama ni kati mwa bara la Afrika lenye vipaji adimu. Amecheza katika vilabu mbalimbali katika taifa lake na mwishoni, wakati tunakumsajili, ametoka kwenye club moja katika klabu zilizofanya vizuri sana barani Afrika katika mashindano ya CAF Confederations last year, akiwa amecheza almost mechi zote za mashindano hayo, ikiipelekea timu yake ya Olympic Safi kufika hatua ya nusu finali ya CAF Confederations Cup. Freddy Ngoma, one of the best midfielder katika ukanda huu wa Afrika, naamini atakuwa ni suluhisho la ugonjwa ambao tu. Freddy, bienvenue Young Africans. Now you know Swahili. Merci beaucoup. Welcome to Young Africans. This is the club of the historical club in Tanzania. One of the biggest club, one of the oldest club in Tanzania, 91 years of age, but the most successful football club, the most 32 league trophies in Tanzania. You're coming to the biggest team. There's a lot of expectations from the fans, demands from the, with your quality, you can take this team to the next level. Karibu Young Africa.